Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao of course tunakuwa nasogezeana vitu ambavyo vimeweza kuwaka moto kweli kweli au kukucha kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Ni issue ambazo zimetrendi kwa asilimia kubwa sana, na leo bwana, issue ambayo imeweza kutokea ni nyumbani kwa Diamond Platnumz, huyu superstar ambaye anafanya vizuri sana kwenye industry ya music. Lakini pia issue hii imetokana na mgogoro ambao unazidi kuendelea kwenye familia yake na ukihusisha hawa watu watatu, nikimzungumzia Diamond Platnumz mwenyewe, lakini pia nikimzungumzia Zuchu ambaye ni mpenzi wa Diamond Platnumz, lakini pia nikimzungumzia mamake Diamond Platnumz ambaye huyo anakwenda kwa jina la Sandra na wengi wakimjua kwa jina la Mama Dangote, ambaye of course amekuwa ni nguzo kubwa sana ya mafanikio kwa upande wa Diamond Platnumz since way back huko, nikizungumzia miaka 2009 ambako Diamond Platnumz alianza kuwa active kwenye mziki wake mpaka right now 2025 akiwa na miaka 16 kwenye game, akiwa anaendelea kupeperusha bendera ya hapa 255. So jambo ambalo limetokea ni kwamba mama yake bwana ni nguzo kubwa sana ya mafanikio, lakini kuna vitu ambavyo amekuwa akiwish mtoto wake awe navyo au ahakikishe kwamba yupo kwenye level fulani, ikimaanisha amekuwa akiwish kuweza kumwona mtoto wake ambaye ni Diamond Platnumz kuwa yuko kwenye mahusiano, lakini pia mahusiano yake ni kwamba amefunga ndoa, yuko na familia na wajukuu na wanaishi pamoja, kitu ambacho kimeshindikana kwa sababu yuko na watoto kwa Zari the Boss Lady ambao ni Tiffah na Nillan ambao wanapatikana kipande cha South Africa, lakini pia yuko na mtoto ambaye anapatikana kipande cha Kenya kwa Tanasha Donna. So hana yule mke ambaye ni permanent na watoto ambao yuko nao anarudi nao hapo hapo. So issue ambayo imetokea ni kwamba Diamond Platnumz amemchagua Zuchu kwamba ndo mtu ambaye atamzalia watoto, lakini pia ataweza kumuoa na kuweza kuishi naye kwa pamoja, kitu ambacho kwa mamake Diamond Platnumz kimekuwa ni tofauti, kwamba kwake hahitaji kuweza kuona kwamba mama yake na hahitaji kuweza kumuona Zuchu bwana ndo anaolewa na Diamond Platnumz kutokana na reason zake binafsi, lakini amekuwa akihitaji kuweza kumuona Tanasha Donna ndiye ambaye anaolewa na Diamond Platnumz. So hii imekuwa ikileta quarrels kubwa sana katikati yao na kufanya issue hii bwana kuweza kuwa ni ngumu sana kwa Diamond Platnumz kuweza kufanya maamuzi ya kumuoa Zuchu kwa haraka zaidi. While Zuchu amekuwa akiweka wazi so many times kwamba anahitaji kuweza kumuoa, anahitaji kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, na hilo limekuwa wazi kwa asilimia kubwa sana kwa sababu amekuwa akiexpose katika maeneo tofauti tofauti, lakini sababu hiyo ndio imemweka mazingira magumu Diamond Platnumz kuweza kujikuta bwana sometimes anashindwa kuweza kufanya maamuzi yale static ya kwamba anahitaji kuweza kumuoa Zuchu. So nyumbani bwana kumewaka sana kwa sababu Zuchu anachokitaka bwana kwa Diamond Platnumz ni ndoa, na Diamond Platnumz anachotaka kwa Zuchu basi ni ndoa, lakini kwa upande wa mama yake na Diamond Platnumz ambaye anaitwa Mama Dangote, jina lake halisi anaitwa Sandra, amekuwa akiweka kipingamizi hapo katikati. So imekuwa ni moja kati ya vurugu mechi kubwa sana katikati yao. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info.